Uchaguzi wa serikali za mitaa wameteuliwa jana tarehe 8 Novemba 2024. Baada ya tukio hilo la uteuzi, tumeona jinsi ambavyo wagombea wetu wengi wamenyimwa fursa kwa kuambiwa kwamba hawajateuliwa kwenye fomu zao, na tunaamini ipo njama ya makusudi na ya wazi ya wasimamizi wengi wa uchaguzi nchini kukihujumu chama cha ACT Wazalendo kwa kuwaengua wagombea wetu wengi makini bora tuliowaweka, na taarifa ambazo tumezikusanya na tunaendelea kuzikusanya kutoka maeneo mbalimbali nchini zinatuonyesha kwamba wagombea wetu takriban asilimia 60 nchi nzima wameenguliwa. Wakati masuala mengine yanaendelea, sisi tuna mambo matatu kama rai kwa taifa hili. Kwanza, tunatoa rai kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo ili wagombea wetu na wagombea wengine wote wa vyama vya upinzani walioenguliwa warejeshwe. Wagombea wengi walioenguliwa wameenguliwa kwa sababu ambazo hazina mashiko na ni sababu ambazo sio za kikanuni. Wagombea wetu wengi wameenguliwa kwa sababu za kisiasa. Kwa vile tatizo hili ni la kisiasa, linahitaji kupata suluhisho la kisiasa. Pili, tunaendelea kusisitiza kwa wanachama wetu waliokuwa wagombea kwenye maeneo mbalimbali ambao wameambiwa kwamba hawajateuliwa kukamilisha na kuhakikisha wanarejesha fomu za kupinga kutokuteuliwa, wanaziwasilisha kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye maeneo yao ili kuhakikisha sote tunafanya na kukamilisha kabla ya muda wa mwisho wa kufanya hivyo ambao ni leo saa 10 jioni. Tunaendelea kuwahimiza wagombea wa ACT Wazalendo ambayo wameenguliwa na waliokuwa wagombea mbalimbali wa nafasi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji wakate rufaa na hima wafanye hivyo kabla ya leo saa 10 jioni. Kwa mifumo mbalimbali tumeendelea kuhabarisha na kuhakikisha kwamba wanayajibu mapingamizi haya kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Lakini tatu, chama cha ACT Wazalendo tumeendelea kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi wakuu wa upinzani nchini, na kuona namna ambayo tunaendelea kushikamana na kuzuia njama hizi za watendaji wasio waadilifu unaotishia ustawi wa demokrasia nchini ya kuwaengua wagombea wa upinzani. Kusanya idadi hii ya ambao wameenguliwa, lakini wakati huo huo tunaendelea kuwahimiza wafanye haraka kwenda kutengua hayo mapingamizi ambayo yamewekwa. Lakini idadi kamili tutaitaja baada ya kukamilisha zoezi hili, kwa sababu kuna mambo mawili makubwa yanafanyika kwa wakati mmoja na yanatakiwa yafanyike kwa ufanisi. Kwa hiyo tutahitaja idadi kamili ya wagombea waliowekwa ACT Wazalendo na wagombea wangapi wameenguliwa. Kama nilivyokuambia, mpaka sasa tulipofikia tumeona ni takriban asilimia 60 ya wagombea wote tuliokuwa nao, kwa sababu kama unafahamu nchi yetu ni kubwa, wagombea wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji ni wengi. Huu ni uchaguzi ambao unahusisha wagombea takriban 346,000. Kwa hiyo tunaendelea kupata ili tuwe na taarifa za uhakika. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ninaamini katika siku ya kesho tutakuwa tayari kuongea ni namba gani hasa walioendelea kwa uhakika na ambao wamerudisha mapingamizi na wangapi ambao labda wamepata utatuzi kwa hayo walioenda kutoa taarifa zao kwa wasimamizi wasaidizi. Maswala ambayo watu wanainguliwa nayo kama nilivyosema, mengi ni ya kisiasa. Unakuta mtu amepigiwa muhuri, amedhaminiwa vizuri, lakini anaambiwa ameenguliwa kwa sababu hajadhaminiwa na chama. Mchakato wote wa kuchukua fomu ulikuwa unaanza kwa kupewa na barua kutoka kwenye chama husika. Sisi ACT Wazalendo wagombea wetu wote walidhaminiwa na ngazi ya kata. Kwa hiyo unakuta mtu ameambiwa hajateuliwa kwa sababu hajadhaminiwa na chama. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hakuna mtu anayepewa fomu ya kugombea nafasi yoyote bila kuwa na barua ya udhamini kutoka chama.
Watu wengine wamepewa sababu tu kwamba haujateuliwa bila kuambiwa ni kifungu gani cha kanuni ambacho amevunja, ni kifungu gani ambacho kimemsababishia yeye asiteuliwe. Lakini wengine fomu nyingine zao zinaonekana kama ni fomu ambazo zimechezewa, zimefutwa futwa. Kuna mwingine anaambiwa hajateuliwa kwa sababu amechafua fomu. Kwa kifupi ni kwamba sababu nyingi zinazotajwa kwamba wagombea wetu hawajateuliwa sio zile sababu za kikanuni kwamba labda ana umri wa miaka 21 au labda yani vile ambavyo vimeandikwa pale kwenye kanuni. Ni sababu nyingi unaona ni watu wanaojitahidi kubumba na kuja na sababu alimradi tu awaengue wagombea. Ndio maana tunasema hizi sababu sio za kikanuni, ni sababu za kisiasa. Na ukiangalia trend, ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, ni kwamba wanaoenguliwa ni wagombea kutoka upinzani tu. Hatujaona mgombea aliyeanguliwa kutoka Chama cha Mapinduzi. Ingawa fomu nyingi zilizotundikwa za Chama cha Mapinduzi inaonyesha na wenyewe wana makosa ya kisarufi hapa na pale kwenye fomu zao. Na unaona mtu anaenguliwa eti kwa kosa la kisarufi, ameacha sijui jina, ameacha neno S au ameacha nini. Na sisi tulishakubaliana kwenye mazungumzo ambayo tumekuwa yafanya na vipindi vingi tulivyoshiriki kwenye mikutano mingi ya kisiasa, tukiona kwamba tulishiriki kuunga mkono falsafa ya Rais Samia ya 4R na ahadi yake ya kuleta mabadiliko ya kidemokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu, tukisema kwamba wagombea waenguliwe kwa makosa ya kikanuni, lakini mtu hawezi akaacha neno S au muhuri umechongwa imesahauliwa neno O kwenye ACT Wazalendo, unasema hii ni njia ya kumwengua mgombea.
KM Online TV.